STV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV Afya, na nikukaribishe tena katika sehemu ya tatu ya makala ya kisukari, na leo tutaangalia vipimo vya ugonjwa huu wa kisukari, lakini vile vile jinsi ya kujikinga pamoja na tiba ya ugonjwa huu wa kisukari. Na nikianza na swala zima la vipimo, ugonjwa wa kisukari hupimwa kwa kutumia kifaa kinachoitwa glucometer kwa kuchukua damu katika kidole au katika mishipa na baadaye kupima, na hii imegawanyika katika ile ya kupimwa kabla ya hujala chochote na ile ya ukiwa umekula, na kipimo kingine ni ile ya kuangalia kiwango cha sukari kwenye mkojo, japo kipimo cha damu huwa ni cha uhakika zaidi. Unaweza kununua kipimo cha damu na kujifunza kutumia ili kuwa na ufuatiliaji wa maendeleo ya afya yako. Unaweza ukawa unajiuliza unawezaje kujikinga na ugonjwa wa kisukari? Sasa nikufahamishe jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa kisukari. Kwanza, unatakiwa kuwa na mpangilio mzuri wa vyakula, ikiwemo vyakula vya mboga mboga, vyenye nyuzi nyuzi, lakini mtindo mzuri wa maisha, ufanyaji wa mazoezi. Kingine unachotakiwa kufanya ni kudhibiti uzito uliopitiliza, lakini uwe na tabia ya upimaji wa mara kwa mara ili kujua hali yako ya kiafya, na kuepuka vichochezi kama pombe na sigara vinavyoweza kudhoofisha figo na kinga ya mwili wako. Ukifanya hivyo utakuwa umejikinga vizuri na ugonjwa huu wa kisukari. Tiba je, ugonjwa wa kisukari una tiba? Tufahamu pia tiba ya ugonjwa wa kisukari inashauriwa pindi unapojihisi una dalili ya kisukari, fika haraka hospitali ama kituo cha afya kwa msaada zaidi wa vipimo na majibu ya kuhakikisha. Tiba bila dawa. Ukigundulika unatakiwa kula chakula utakachoshauriwa na kufanya mazoezi ili kushusha sukari yako iwe ya kawaida. Lakini kwa upande wa tiba kwa vidonge pamoja na sindano, wengine hawawezi kutumia chakula tu kwa kushusha sukari, hivyo wanapewa dawa za vidonge na wakati mwingine sindano za insulini inapobidi. Mtu unaweza ukawa unajiuliza sasa hivi, ukiwa na kisukari unaweza kupata madhara yoyote? Mimi nakufahamisha hapa madhara yatokanayo na kisukari. Yapo madhara ya muda mrefu ya ugonjwa wa kisukari huanza taratibu pale ambapo ugonjwa unakuwa umepuuziwa, na kadri unavyokuwa na sukari na unavyoshindwa kuchukua hatua juu ya sukari hiyo, ndio hatari ya kupata madhara makubwa huongezeka. Madhara hayo ni kama matatizo ya moyo na mishipa ya damu, mfano shinikizo la damu, kiharusi, kusinyaa kwa mishipa ya damu na kadhalika. Figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Figo yenyewe imeundwa na vishipa vidogo vidogo vijulikanavyo kama glomerula. Kazi kubwa ya vishipa hivi ni kuchuja taka kutoka kwenye damu. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu huweza kusababisha kuziba kwa vifuko hivyo na kusababisha kupungua kwa utendaji kazi wa figo. Vile vile matatizo ya macho, kiwango kikubwa cha sukari katika damu pindi kikifika kwenye vijishipa vidogo vidogo ambavyo hupatikana ndani ya jicho husababisha madhara kwenye jicho na matokeo yake ni upofu. Matatizo ya ganzi na kupooza endapo kisukari kitaathiri mishipa ya fahamu. Lakini madhara mengine ni kupungua kwa nguvu za kiume, kuvurugika kwa vichocheo vya mwili, hatari ya kupata maambukizi kutokana na kushindwa kufanya kazi vizuri kwa seli nyeupe za damu, na kwa mama wenye kisukari kitokanacho na ujauzito kupata aina ya pili ya kisukari, kifafa cha mimba pia kinaweza kutokea hapo. Asante kwa kufuatilia mfululizo wa makala hii ya kisukari katika sehemu hii ya tatu. Kumbuka tu makala hii imeandaliwa na Miss Oda Soti, afisa muuguzi msaidizi, na kuhaririwa na Frey Makei. Nikusihi tu endelee kufuatilia OSTV, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata Habari zetu mbalimbali.
Asante kwa kutazama Os TV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.